Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN. Harmonize bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo bwana inamuonesha akiwa na Posh. Akiwa na Posh hapa, nadhani hapa wako chumbani hapa. Ya, hapa nadhani hapa wako chumbani hapa. Kwa sababu kwa muonekano tu POSHYQUEEN hana nguo hapa. Kwa muonekano tu wa POSHYQUEEN huu hana nguo kabisa. So wako chumbani hawa nadhani. Na Harmonize hapa akawa anaonesha watu kwamba bwana kuna kijimdudu kimemtembelea POSHYQUEEN. Anasema kwamba mdudu wa Valentine akamtambaa baby, akaweka emoji ya kulia kwamba mdudu wa Valentine umemtambaa baby wake ambaye ni POSHYQUEEN. Naona bwana, kwa hiyo umemwachia kijialama hicho. Kwa POSHYQUEEN analalamika ni maumivu na nini, tumwashowasho tu hapa na pale. So Harmonize hapo yuko kama anambembeleza fulani, unajua zile, yuko kama anambembeleza fulani. Ya mapenzi mahaba hayo ndo wanasikiaga wanasema mahaba ni uwe. Ndo kama hayo sasa ambayo Harmonize anampatia POSHYQUEEN. Na yes, ugomvi ambao uliweza kutokea kiukweli kwa sasa hivi umeisha, na ndio maana wako wote mpaka sasa hivi waliweza kujiunfollow na nini, lakini naona wamesameheana, maisha mengine yanaendelea. Wanasema popote penye upendo lazima kunakuwa na mkwaruzano wa hapa na pale. Kwa sababu nyie ni binadamu sio marobot. Kwa hiyo popote penye upendo kunakuwa na lazima kuna kuwepo na mikwaruzano za hapa na pale. Na wanasema kwamba wale watu ambao wapo katika mahusiano na hawagombani kabisa, basi hao watu ni hawapendani na ipo siku watakuja kuachana vibaya. Lakini wale watu ambao kidogo wanagombana gombana na nini, wanasema hao watu wanadumu kweli kweli na kuachana kwao inakuwaga ni ngumu sana. Sasa sijui ni kweli sijui sio kweli. Kwa hiyo Harmonize kwa mivurugano ambazo zipo kati yake pamoja na Posh, japo ndo hivyo akipigwa na nini da kwenye kipigo hapo sasa sidhani hapo kama nadhani labda ule kukorofishana tu kwa kugombezana, lakini sio kupigana kama ambavyo Harmonize pamoja na Posh wamefikia. Lakini ndo hivyo, watu wanasema hivyo kwamba bwana pale ambapo kunakuwa na mikwaruzano za hapa na pale, basi kunakuwa na upendo sana pale, kuna kuachana inakuwa ni shida. So Harmonize pia tunakumbuka aliweza ku posti ujumbe na kusema kwamba ye pamoja na POSHYQUEEN watafika mbali endapo atamtanguliza Mwenyezi Mungu, na wakasali sana, wakaomba sana Mwenyezi Mungu, wakaswali na kusali kwa sababu Posh ni Mkristo, Harmonize ni Muislamu. Kwa hiyo wakaswali na kusali sana, wakamtanguliza Mwenyezi Mungu katika mapenzi yao. Harmonize anaamini, anatumaini watafika mbali zaidi. Ni tofauti na vile ambavyo watu wanatarajia kuwa hawa watu wataachana na nini, unajua zile watu wataachana muda si mrefu, lakini Harmonize anakuambia watafika mbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Takupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini, lakini pia tukumbuke Harmonize kamnunulia mwanamke wake gari, kamnunulia mama wa mwanamke wake, yani mama POSHYQUEEN. Harmonize kamnunulia gari kwa ajili ya kumpelekea mtoto wa POSHYQUEEN shule. Na Harmonize akasema kwamba nakupenda sana mke wa muhuni. Nakupenda sana mke wa muhuni. Na POSHYQUEEN akaja akasema asante sana Harmonize. Anasema kwamba tutafika kule ambako Mungu ametupangia tufike, na anasema can't wait gari ambayo umeweza kumnunulia bibi Nova ambaye ni mama yake sasa POSHYQUEEN. Nova ni mtoto wake POSHYQUEEN. Anasema kwamba I can't wait aione gari yake, nadhani atafurahi sana. Akaja akasema kwamba mmejua kuwaliza watu aisee. Kasa kwamba angalizo, ukiachwa tu unanyang'anywa hiyo gari. Akaja akasema du, ni mwendo wa ridi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona jana ulipigwa, ilikuwaje kwani, au taarifa zilikuwa fake? Akaja akasema pia kwamba unampenda au unamuuzia magonjwa tu. Na tayari umeshamwambukiza magonjwa ya macho. Pia akaja akasema pia kwamba konde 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 konde, makofi kwako.
Tafadhali kama ni kweli uko sawa, kama ni trending. Sijui maana gani. Harmonize akaja akamjibu POSHYQUEEN kwa kumwekea maemoji ya love. Yakaja akasema sisi ni nani tusikomenti. Yakaja akasema tupo na wewe Konde mpaka mapenzi ya kuue. Yakaja akasema mtaachana tu. Kwa sababu kwamba oya, nipo na Baba Levo hapa, anakupa hai. Kwa sababu kwamba POSHYQUEEN utulie tu dada, wanaume ni wale wale. Ukipata mwanaume anayekujali shikilia hapo hapo. Usiwe uko hapo kwa malengo yako. Kwanza mburuze, amalizie kale kanyumba, kuna leo na kesho. Naona bwana so hapa anasema kuna nyumba sijui ambayo anajenga POSHYQUEEN. Kwa hiyo huyu hapa anamkumbusha POSHYQUEEN kwamba bwana mburuze, akamalizie kale kanyumba. Huyu akaja akasema boss, akaeka emoji ya moto kwa sababu kwamba nimependa sana kauli yako Harmonize. Yakaja akasema kwamba naona wivu kwa sababu kwamba kaka sikupingi, ngoja na mimi nitafute hela nikampe mke wangu hashtag ile ile mke wa muhuni. Yakaja akasema kama umekubali hii hashtag gonga like hapa nyingi, respect Konde mke wa muhuni. Yakaja akasema tena gari iwe Range new model. Yakaja akasema wow shemeji. Yakaja akasema yani mimi nilijua mmeachana nikapika na ubwabwa. Yakaja akasema as for me I think you are the best choice he ever made. Amependezana sana for real POSHYQUEEN. Yakaja akasema Poshi yes, anasema Poshi yes. Confuse the enemies. Tunajua kama penzi lenu sio kiki. Please jibakilieni private mdomo. Yakaja akasema POSHYQUEEN sema Poshi bwana ni mjanja sana. Unamjua Konde Makonde vizuri. Kila akipindua na deep kiss wapi. Anasema kwamba demu anavunga, anatafuta pose, hataki kesho kuja kudhalilika kama Makonde akiona kalio kubwa zaidi anasepa.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.